Kwa hiyo sasa tumeangalia mtu ambaye neno la Mungu, Yesu aliwaita hao ni kaburi wazi. Alafu tunakumbuka Yesu alisema nimelivunja hekalu. Bwana Yesu aliwaita wale Mafarisayo kwa sababu walikataa kweli ya Mungu, wakabaki na neno ambalo sio halisia. Kwa hiyo walikataa uhalisia kwa sababu baadhi ya vitu vingine kwenye Agano la Kale vilikuwa vinamwakilisha Yesu mwenyewe akija, baadhi ya vitu vingine waachane navyo, wamfuate nani? Yesu. Ile wenyewe walibaki na mambo yale ya kimwili. Yesu aliwaambia hekalu nitalibomoa na nitalijenga baada ya siku 3. Yesu alikuwa anazungumzia habari ya mwili wake. Alikuwa anamaanisha kwamba kanisa litatoka kwenye hali ya kuwa hali ya kimwili au hekalu la Mungu au sinagogi, litakuja kwenye hali ya kimwili. Kwa hiyo kama mtu ndio kanisa, kwa hiyo kama mtu hana neno la Mungu ameonekana ni kama kaburi. Kwa hiyo na kama ni watu wakiungana wakaenda kuabudu kwenye makanisa, maana ni kaburi limekuwa kubwa, maana makaburi madogo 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 yameungana, yamekuwa makaburi makubwa. Kwa hiyo kwenye kanisa ambalo hakuna neno la Mungu, panafundishwa mawazo ya watu na mafunuo ambayo sio ya Mungu, wale watu au mafunuo ambayo ni ya shetani na miujiza ambayo ni ya shetani, ile mbele za Mungu ni kaburi, tena ni kaburi wazi. Maombi na ibada zinazofanyika mle na sifa zote ni harufu mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo siku yoyote ukisoma neno la Mungu ukaujua ukweli, achana na hilo kanisa ambalo linakutazamisha mambo ya kimwili, alikutazamishi habari za utakatifu, wanakuambia vaa unavyotaka, ishi unavyotaka. Wameacha ukweli wa neno la Mungu, wamefundisha mawazo yao, wameacha watu kwa yani kanisa la Mungu linaonekana kama ni kama kanisa ambalo halina mila za mbinguni, halina tabia za kimbinguni, yani mambo ya duniani yanafanyika kanisani. Yani kanisa la Mungu limekuwa nyangali nyangali, chakali chakali, yani limekuwa ovyo ovyo, yani mambo ya kiduniani, yani badala ya watu wa duniani waige kutoka kanisani kwenda duniani, watu wanaiga kutoka duniani wanaleta kanisani. Utukufu wa Mungu unaondoka. Wakati Mungu alitamani mambo ya mbinguni yawe sawasawa na yaliyoko wapi? Duniani, ambapo kwenye kanisa la nani? La Mungu. Ukisoma ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Mungu alitamani tangu mwanzo, alitamani mbinguni jinsi palivyo na namna ambavyo kanuni zilizoko kule na duniani ziishi vile vile, mapenzi ya Mungu yaliyoko mbinguni yawe sawa na yaliyoko duniani. Kwa hiyo Yesu, tukimkubali Yesu ndio atakuwa ufufuo na uzima kwenye maisha yako. Utarejea Warumi sura ya 3 mstari wa 13. Somo letu limeishia hapa kwa season 1. Mungu akitupa neema.